Kwa nini hukunifuata na kuniambia bwana huyu mwanamke ana ujauzito wangu?
Hakuna mtu yote alikuwa akijua zaidi ya mimi na Fauzia. Mtoto mwenyewe alikuwa ajui. Tukawa tumeliacha tu ili lipite.
Mke wa Chepe umeachana naye?
Haya masuala ya unabii ni mimi Mungu mwenyewe amenionyesha.
Eh?
Nikubali kutoa huu ujauzito, niolewe naye, au nibaki na ujauzito wangu ndoa ife.
Mmempaje mkopo wakati hii ni nyumba ya familia? Hii nyumba sio ya matatizo. Haishi hapa kabisa.
Kama vipi niko tayari hiyo ndoa ife, lakini hiyo mimba haiwezi kutolewa katu.
Ni kweli nimechukua mkopo.
Muuaji.
Siwema, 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 hichi kikao kinaweza kisifanyike.
Siwema, Siwema, Siwema. Ah ah. Tena ni mbaya, matatizo ni mbaya, matatizo ni muuaji.
Siwema, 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 hichi kikao kinaweza kisifanyike.
Siwema, Siwema, Siwema. Ah ah. Jamani, mbona mnaniweka
Hichi kikao kinaweza kisifanyike.
matatizo? Usije juu, makosa unayo.
Nayo sasa si ndo natakiwa nijielezee au nayo vipi ni
Ongea haraka, usiongee kama mtoto na kubemendwa.
Huo ni uuaji, huo ni uuaji matatizo.
Siwema, najua sisi wote tunadai haki ya hii nyumba, lakini usichukulie haki ya hii nyumba ukataka kunidharau pia. Najua nimefanya vitu vingi bila kukushirikisha, lakini kumbuka na wewe umefanya vitu vingi, wewe na shangazi, bila kunishirikisha.
Wewe unasemaje?
Ngojeni basi nimalize. Nimekubali ndiyo, nimeweka nyumba, nimechukua mkopo. Unadhani ni kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa na matatizo kama jina langu linavyojieleza.
Utaurudishaje?
Shangazi, mimi ni mtoto wa kiume. Alafu mimi sio hii milioni 30 ni nini kwangu mimi?
Unayo?
No, nilikuwa nayo ndio. Unadhani nilikuwa sina milioni 30? Nilikuwa na miliki zaidi ya milioni 200. Unadhani mimi ni mwanaume ambaye naweza nikakaa kipumbavu tu? Yaani mke wangu apate shida, mimi nione tu ni sawa. Sikiliza, mimi nilishindwa kuwashirikisha kwa sababu nilijua kwa upepo ulionao Siwema na hali niliyokuwa nayo na shangazi jinsi unavyonichukulia, nyie msingeniamini. Lakini sio kwamba nimefanya kwa upumbavu Siwema, mimi najijua. Ndio maana nimechukua mkopo. Lakini sijachukua kwa nia mbaya, haiti kwamba nikubali nyumba ipotee. Mimi najua hii ni nyumba ambayo tumeachiwa na urithi shangazi. Lakini kwa wakati nimetoka gerezani Siwema, wewe mwenyewe uliona kama nilikuwa kama nimechanganyikiwa Siwema.
Hela ziko wapi? Usizunguke sana, hela ziko wapi?
Hela ipo. Yaani msio na washaka kabisa. Mimi nimechukua mkopo shangazi, ili mradi tu mimi nipate mtaji niendeshe biashara zangu. Hela ipo, mkitaka hata leo, hata sasa hivi jamani, twendeni. Lakini mniruhusu kwanza niifanyie biashara hata ndani ya mwezi mmoja tu. Mimi nina uhakika kwamba faida nitaipata na nitapata mtaji na milioni 30 tutarudisha, nyumba itakuwa yenu.
Sisi tulishakaa tukayazungumza, ikaonekana kwamba mimi mwanangu ni Jafari na Subira ni mtoto wa Zagazaga. Wewe ndio uliafikisha kwa mjumbe kule, mzee Chepe, mpaka kanita mikanikutanisha Zagazaga. Kama kuna mengine ya kuzungumza, sio mbaya ukasema kwamba kuna sababu fulani na fulani, lakini usiniambie kwa sababu eti mimi baba yake Subira. No. Hapo nafikiri tumeelewana.
Lakini mume wangu, kumbuka mpaka leo unaishi na mimi ambaye ndio mama wa Subira, na kama nilivyokuambia umelea tumbo mpaka umemlea yeye mwenyewe. Basi usifanye hivyo, hebu rudisha moyo wako kwanza nyuma. We ni mzazi, usiwe hivyo. Nakuomba Mzee Makoti, naomba unisikilize, kwa sababu mimi nawe ndio tunaoishi humu ndani na ndio tuliomlea Subira. Sasa kila kitu mume wangu zagazaga, kila kitu unataka mimi nifanyeje? Mbona unanieleleza namna hii mume wangu?
Hebu ongea hoja iliyokuleta. Hoja iliyokuleta kwamba ndoa hakuna ni kwa sababu gani? Hilo niambie. Lakini usitake kuniambia kuhusu habari si Subira mwanao sijui nani sijui. Mimi nachojua Subira mtoto wa Zagazaga, mwanangu mimi ni Jafari.
Subira ana ujauzito na ujauzito wenyewe sio wa Jafari, ndio tatizo lililopo hapo.
Amerithi. Hey, amerithi yeye. Huu ni urithi. Wazungu wanasema Like a mother like a daughter. Yani mama na mtoto wanafanana. Vitabia tabia. Mmerithishana vitabia tabia hivi. Nilijua tu.
Lakini mzee Makoti ukumbuke haya kote yanatokea.
Ah, hiyo sitaki. Sikiliza nikwambie. Hiyo mimi sitaki kusikia ungejua ungejua ungejua. Sitaki. Madam umeshaniambia, nimeshajua kwamba kumbe kuna mambo yenu mlikuwa mnayafanya toka zamani, mnajua wenyewe, na saizi huyo nani Subira ni mjamzito, kamueleze baba yake mzee Zagazaga. Yule fundi cherehani yule. Kamwambie bwana mwanao mjamzito, sio naambia mimi. Kama una lingine zaidi ya hilo zungumza, lakini kama huna kaendelee na shughuli zako.
Matatizo kama maafisa wameshaanza kuja hapa ndani kuja kudai nyumba na hela unazo, kwa nini usianze kurudisha kidogo kidogo? Kuna usalama wa nyumba hii kweli?
Shangazi, naomba mniamini. Na hichi ninachowaambia ndio uhakika. Nataka kuambia mimi ni Matatizo niliyezaliwa na mzee Rafaeli hapa katika huu mji, kwa maana ya kwamba ni mtoto wa kiume.
Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika?
Sio haki ya Mungu, hela ipo. Please mnisamee kweli, nimechukua hela bila kuwashirikisha.
Sio
Ipo, twendeni benki hata sasa hivi, na ninawaahidi ni kwamba nini? Siwema. Mimi nitawarudishia hela zenu. Na mimi kwenye urithi huu simo tena.
Wewe.
Umeelewa? Mama yangu nimweke mzee hapa.
Wewe.
Nakwambia ukweli.
Wewe. Angalia.
Siwema, tukumbuke basi na zamani. Mimi na wewe tulikuwa watu ambao tunapendana kutoka moyoni. Hii nyumba haiwezi kutuchanganya, unajua hiyo. Haki ya Mungu, mamangu aje hapa sasa hivi. Hela ipo.
Angalia mchezo wako wewe.
Shangazi, hela ipo. Ninachomba mnisamee tu kwamba sikuwashirikisha, na Siwema alikuwa mkali.
sawa, sisi sawa, tunataka matokeo.
Na mke wangu anataka kuondoka, mtoto wa Kiarabu anaenda wapi jamani? Mimi nampenda yule.
Sisi tunachotaka urudishe marejesho, nyumba yetu ikae salama.
Hamna shida.
Ulikuwa unasemaje?
Unajua bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi huyu mzee wako huyu ana akili gani kwanza? Mbona mimi simuelewi? Kwanza sio mimi hatumuelewi, mimi na pacha wangu yule. Umeelewa? Sababu kila siku utasikia oh, mara wewe inabidi udeki hapa, tunadeki. Haya matembele haya yanafunza, watoe funza, natoa funza. Unaona? Hapa inabidi ufagie, unafagia. Oh, hamna picha. Mara hivi na hivyo. Hivi yule mzee ana akili gani? Mbona simuelewielewi?
Yaani swala la picha hata nyinyi amewaita tena?
Eh.
Unajua swala la picha mimi mzee ameniambia.
Sawa sawa.
Lakini mimi nimetafakari, huyu mzee anataka picha za watu za nini? Nikamwambia mimi nitafanyaje? Nitawaambia.
Ah.
Lakini mimi nilivyoona ni mambo ambayo hayana msingi nikaachana naye. Kitu kimoja mimi nawaambia, msiwe na wasiwasi.
Sawa sawa.
Kuna kitu nyinyi hamjui, hii nyumba mimi ni ya kwangu. Marehemu mamangu ndo mwenye nyumba hii. Mimi nyinyi hamjui.
Ehe.
Na mimi ndo nina mamlaka kuliko hata yeye.
Ehe. Au sio?
Haki ya Mungu nawaambia. Sema yeye hataki watu wajue. Lakini ipo siku mimi nitamtoa huyo.
Sawa sawa.
Kama ataendelea kunifuatilia, mimi nitamtoa. Cha msingi nyinyi achaneni naye.
Ah. Hatuwezi kukubali kunyanyaswa, umeelewa? Kwa sababu hata hii pango humu sisi tunalipa. Si umeelewa?
Sawa.
Sasa mimi nasemaje? Pacha mwenzangu leo hayupo. Umeelewa? Na tumepanga humo ndani mimi na yeye tuandamane. Nimemwambiaje? Nenda kaandae mashado, kaandae shado, kaniandalie na panga. Mimi nataka tuandamane. Asituletee si uzubeda uzubeda huyu mzee. Atuletee ulafi ulafi si ndani.
Mnataka muandamane?
Yeah.
Hivi mnajua kama maandamano hayaruhusiwi kabisa?
Ha, inategemea maandamano yanafanyika kwa mtu ambaye hana uzalendo na wenzake. Si umenielewa?
Sasa mnafikiri mkiandamana hapa nyinyi mtakuwa salama?
Tutakuwa salama na naamini ili kuna watakao tusupport. Huyu mzee mnyanyasaji. Alafu huyu mzee naona
Mimi hilo la maandamano siwashauri kabisa.
ah?
La maandamano hapana.
Wewe mwanangu unaamua kutusaliti au vipi?
Siwasaliti.
Eh.
Mimi ningeandamana na nyinyi.
Eh.
Lakini kuna tatizo, maandamano hapa huwa hayawezekani. Hata ufanyeje huwezi kuandamana.
Eh.
Na ukiandamana unatafuta matatizo.
Ah.
Mimi si nakwambia, msije mkasubutu.
Bwana Chepe, habari ya kwako?
Oho, karibu bwana. Karibu bwana.
Ah, ngoja kaka, kaa tu. Wewe kaa tu. Ah, wewe kaa tu.
Bwana, Karibu bwana hapa kwako, njoo keti bwana.
Mimi nashukuru kwa kunikaribisha, lakini wewe kaa tu. Mimi sina muda wa kukaa wala wa kusema kwamba nitapoteza muda kwa sababu ya kukaa. Nimekuja na madhumuni maalum.
Vipi, mbona umekuwa hivyo bwana?
Ehe. Waswahili wanasema kisicho riziki hakiliki. Kisicho riziki hakiliki.
Aha. Nini tafsiri yake?
Mmelazimisha sana mambo nyinyi. Ukalazimisha tena wewe ndo balozi, ukalazimisha ndugu yangu, ukasema oh bwana wewe sijui na nini na nini na nini. Kwa taarifa yako, ndoa hakuna.
Nini?
Ndoa hakuna.
Hakuna ndoa kivipi? Makoti, hebu nisikilize. Mambo haya tulishayatengeneza na tushakubaliana na watu wote wanajua ndoa iko pale pale. Kwa nini kusiwe na ndoa sasa?
Usilolijua usiku wa kiza. Sasa nataka nikueleze vizuri. Sawa bwana? Nikueleze vizuri. Ulikuwa upande wao sana kutaka hii ndoa ifungwe. Ukafanya kila njia ili ndoa hii ifungwe. Sasa kwa taarifa yako, ndoa hii haiwezi kufungwa kwa sababu yule Subira binti Zagazaga yule.
Kwanza ngoja nikwambie. Kwa nini unasema yule binti wa zagazaga? Na wakati binti umemlea wewe mwenyewe. Uona hivyo, lakini Makoti unakuwa mkorofi siku zote. Ukorofi wako unakuwa humalizi vipi wewe?
Chepe, Chepe tafadhali naomba unielewe vizuri. Leo hii wewe unamkana Zagazaga sio baba yake Subira, si ndio? Ah, Subira sio mtoto wa Zagazaga.
Hapana, hata kama ni mtoto wake. Hilo tulishalimaliza. Ina maana kwamba wewe Subira umemlea, ni binti yako na mambo yamekwisha. Hapa tunachokihitaji hawa watoto wafunge ndoa ili jambo lishe. Sasa tatizo liko wapi ndugu yangu?
Tafadhali mzee Chepe, naomba uache unafiki.
Mimi niacheni mimi huyu mzee mimi namjua vizuri na mimi huyu mzee nitamcontrol, nitamweka vizuri. Itafikia siku yeye kama mmepanga tumtoe, tushirikiane mimi na nyinyi, tunamtoa huyu.
Ujue wewe sio unanichekesha sana. Kwani huyu mzee ana ukali gani? Eh?
Huyu mzee ni mtata.
Ah.
Kwanza ameanza kuniingilia kwenye shughuli zangu.
Ehe.
Akiniona nimetoka ananifuatilia. Ananifuatilia mimi nafanya nini, napataje hela, na mimi nimemwambia kuna vitu vingine ni wito unavifanya, Mungu mwenyewe ndo anakuamulia ufanye. Sawa?
Sio yeye.
Sio yeye. Sasa anataka kunipangia hapa mjini wakati mimi nishaamua kuja. Wakati mimi natoka kijijini napanda gari na kuja huku. Yeye hakunipata nauli, nimekuja mwenyewe kwa mipango yangu.
Kumbe hata wewe anakutibua. Sasa kama wewe anakutibua, mbona sisi na wewe unatuwekea mikakati? Mimi nasemaje? Hapa tunaandamana. Mimi nitakuwa kidete naandamana. Umeelewa? Kama nyumba watu wanazo, hapa kuna nyumba. Hapa si tunastiri tu singizi. Asiletee si mambo ya kweli.
Kwenye nyumba hii nzuri.
Ha?
Hii nyumba nzuri kabisa hii.
Au vipi?
Hii nyumba nzuri. Cha kufanya nini kwa wapole? Cha kufanya sikiliza.
Ah.
Hata akija usiku akiwagongea msifungue. Hata wakuti nyinyi msifungue mpaka msikie nimetaja jina langu mimi. Hata akija mwenzako mwambie hivyo hivyo. Mimi naenda zangu kwenye mambo yangu.
Inategemea anakuja kwa mfumo gani. Akija kwa mfumo ambao anaujua yeye, mimi nagonga mbao hapa mba.
Hata akigonga msifungue. Mimi ndio
Alafu mwenyewe yule mzee mwenyewe mfupi, ndevu hazina ushirikiano, yani yupo yupo tu, nguo hazimpendezi. Alafu anakuja hapa mara ho wewe nani nani. Sasa namwambia pacha mwenzangu, pacha wewe, huyu mzee sisi anatola kama nguru mbili. Sasa ngoja tuandamane.
Siku moja tumekaa hapa nyumbani kwako hapa hapa, na ukasema kwamba wewe ni baba wa mwanamke na wewe ni baba mwanaume. Leo hii mimi nakuwa na baba mwanamke. Baba yake kivipi? Yule ni mtoto wa mzee Zagazaga, na ninavyokuambia mpaka sasa yule mwanamke ni mjamzito.
Sasa sikiliza. Ni jambo zuri. Tena ni jambo la heri. Kama Subira ni mjamzito, kinachofuata ni ndoa. Tatizo liko wapi? Kama mambo tuliyachelewesha sisi wenyewe, hakuna tatizo. Sawa?
Yaani kwa kweli kama kuna siku umewahi kuzungumza vitu ambavyo yani havina msingi, samahani bwana ndugu yangu, tumeishi wote pamoja muda mrefu, lakini naongea ya maneno. Kama kuna siku umekosa kuzungumza vitu vya msingi leo hivi kweli kabisa, kweli kabisa, yaani mwanangu aenda kaoe mwanamke ambaye ni mjamzito, alafu kesho na kesho kutwa yale ambayo yalinikuta mimi baba yake kwa yule yule mwanamke yakamkuta naye mwanangu.
Sikiliza Makoti. Hapa hawa watoto wenyewe walishapendana na jambo la ndoa tayari limeshatangazwa. Kwa maana hiyo, kama huyu binti mjamzito, sisi hapa tunachokitakiwa tuharakishe waoane tu. Kuna tatizo liko wapi? Eh? Kama Jafari wewe ni mtoto wako, lakini Jafari mimi ndio niliyemlea. Wewe unalijua hilo. Sawa? Jafari niachie mimi, nitazungumza naye.
Wewe ndo kaka mkubwa ambaye mimi nakutegemea.
Ndio.
Lakini nashangaa sana. Matatizo anaweka rehani nyumba, wewe upo kweli?
Unasema nini?
Matatizo kaweka bondi nyumba, mimi hata sielewi wapi tunaelekea.
Nyumba ipi?
Hii.
Hii? Dada sikiliza. Atawekaje matatizo nyumba bondi bila kushirikisha familia?
Hata mimi nashindwa kuelewa jamani.
Unashindwa kuelewa kivipi? Au umeshirikiana naye?
Yaani mimi sijui chochote. Mimi mwenyewe nimesikia mpaka nimechanganyikiwa.
Hujui chochote kivipi na wakati hapa nyumba ya kwetu wote? Sasa dada, najua wewe huwezi kumfanya kitu chochote matatizo. Mimi niachie mimi hilo swala. Sawa?
Sawa.
Yaani mimi matatizo kwanza lolote anifanye. Asitaki kutaona sisi wafupi, akatuchukulia sisi dharau.
Sawa.
Na mimi ubavu na mimi hawezi. Na mimi nataka hati, nitapigania kila jambo mpaka hati ya nyumba irudi hapa. Sawa? Na hii hati ya nyumba ikishafika hapa nyumbani, Na hii nyumba iuzwe.
Sawa.
Umenielewa sister?
Sawa.
Na yule ni mtoto mdogo sana. Niachie hilo swala.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Hivi unafahamu kwamba ujauzito ni nani? Unajua? Haunaongea tu. Unaongea tu.
Kristo wa nani? Kama si wa Jafari.
Hey. Kweli usiojua usiku wa kiza. Ile mimba ile ya yule binti mwenyewe ni huyu nani huyu? Huyu nani huyu alikuwa na kesi ya nani ya nini si ya bangi si vitu gani si?
Nani tena huyo?
Alikuwa muuza genge nani huyu? Kipanga. Yule bwana Kipanga ndo mwenye ujauzito ule. Ujauzito sio wa mwanangu Jafari, hapana. Sasa sitoweza kukubali mwanangu mimi aende akaoe mwanamke ambaye tayari ni mjamzito. Yatakuwa yale yale. Baba yake nilioa mwanamke mjamzito bila mwenyewe kujua. Leo hii inaonekana mimi zumbukuku, sina akili, sieleweki eleweki kwa sababu ya upuuzi kama huo. Sasa siwezi kuvumilia nione mwanangu naye anaingia kwenye mtego kama huo.
Sawa. Nimekuelewa. Niachie mimi.
Sio ni kuachia alafu uanze tena kumtafuta zagazaga, si umtafute nani sijui uanze kuwaita, uanze oh bwana sijui na nini. Nitakachokifanya mimi nakwenda kuzungumza na Jafari. Nitamtafuta Jafari, nitazungumza naye vizuri tu.
Nisikilize bwana Makoti, nimekwambia niachie mimi. Na swala la Jafari, wewe niachie mimi, nitazungumza naye. Nimekuelewa vizuri sana ndugu yangu.
Bana bebe. Niambie. Sasa mwanangu, michongo gani tunaofanyiana?
Kuhusu nini?
Sio kuhusu nini? Wewe michongo tumecheza wote, dili yote mimi nimefanya mimi, lakini mwanangu mpiga 30, hata kuja kunitoa hamna.
Sasa wewe milioni 30 na kuhusu nini?
Sio kuhusu nini? Yaani inabidi yani mwenyewe mtoto wani. Mimi si ndo michongo yote nimeifanya.
Sasa mbona unapiga kelele afu unajua tuko wapi, maeneo gani hapa?
Ah, vitu hapa hivi.
Au ndo umetoka kuongea na Siwema afu uje uniambie wewe mambo ya kijinga, si ndio? Sasa sikilize. Wewe si unalala bure?
Najua.
Si unalala bure na unakula bure? Sasa shida yako wewe nini? Au milioni 30 na kuhusu nini? Alafu sikiliza.
Lakini blaza.
Masuala ya wewe kujifanya kwanza hapa nyumbani kwamba wewe unahusika na hii nyumba yameisha leo. Kwa sababu wewe nimekuleta hapa ucheze mchongo badala ya kucheza mchongo. Sasa hivi wewe umejifanya kumuona kama Siwema, kisa mmefanana vimo. Sasa hivi unaanza kujiweka wewe kwamba ndo mkubwa wake, sijui kaka yake. Unaniboa.
Mimi hapa najua ndo blaza yangu. Ndio umeniweka hapa kwenye nyumba hii.
Yaani unachoboa wewe, umesikia? Unachoboa wewe kwa sababu umeona kimo cha Siwema na wewe vinalingana. Sasa hivi unaanza kujifanya kuniweka mimi pembeni, afu wewe ndo uwe mtoto wa mwenye hii nyumba. Ndugu yangu, hii nyumba hii kwanza imerogewa kwa majina haya, mimi na Siwema tu.
Mawili.
Sasa wewe ukijiingiza, yani utazuiliwa na pengine utaweza ukafa.
Unasema kweli?
Tulia, ishi hapa bila tatizo, wewe tulia. Mambo ya milioni 30 yani acha ya kupite kama treni ya umeme ambayo inataka kujengwa sasa hivi, umeelewa?
Nimeelewa. Wewe si blaza yangu, wewe ndio umeniweka hapa. Mimi inabidi nikubali tu kwa kila jambo.
Ndio tulie basi.
Haya.
Yaani nimekusubiri kwa hamu, ile simu yako nilikuwa nataka kutoka. Nikaona aka kwa ubuyu huu, ngoja nikusubiri, bora umewahi. Ehe.
Mbona nimekuja na mzigo wa mtumba shangazi?
Mama utue.
Kaa vizuri nikupe maneno.
Utue mama utue.
Hey. Niliwaambieni huyu kazi sio ndugu yenu. Niulize miguu hii nakwambia mpaka viatu vimenikatikia njiani. Kwa kufanya utafiti na UCAD kuhusu nani huyu nani, kazi sijui huyu.
Sio ndugu yetu? Kivipi?
Huyu bwana sio mtoto wa kaka yangu mimi, sio damu yetu sisi. Kwanza kabisa huyu nimegundua mambo yake mabaya haya mawili aliyotuficha sisi hapa. Huyu bwana ni mpiga debe wa hapa Madoto sijui hapa.
Naomba unithibitishie Subira ni mjamzito au la. Ndoa imekufa.
Bwana, hebu njoo kwanza.
Tunatakiwa kufanya usafi. Na usirudie na usikubali kuingia katika mtego wa kutoa mimba. Achana nayo.
Hamjui tu sababu ya mimi kumtafuta kazi aje hapa.
Sasa leo ndio utatueleza sisi tujue.
Na naomba niwaambie ukweli.
Ehe, sema.
Hivi unajua mimi nimetumia muda mwingi sana kuficha hii siri. Sasa wewe umeshaanza kutangaza. Na mwisho wa siku siri zote zitafichuka, nitaonekana mimi sizalishi mimi unajua. Utafichua siri yangu unajua wewe. Uwezi wakati ushafanya, Subira ufanye mara ngapi?
Usiache kuleta hiyo hela.
Haina shida, itakuwepo tu.
Ndio nilikwambia usio na nini.
Usiende kuweka unapeleka wadudu ndani.
Nimeshaelewa mzee, sio mtoto mdogo mimi. Ila kuwa makini kwenye mambo kama hayo. Usipaniki.
Tayari nenda.